Mwanafamilia, mkulima mwenzangu, mdau, karibu Minja Kilimo. Hapa upo katika channel ya Minja Kilimo na upo mahala sahihi sana pa kujifunza kilimo kwa vitendo. Tunafanya kilimo na tunakuonyesha moja kwa moja kutoka shambani. Hapa tuko kwenye shamba ambalo tunaandaa kama ambavyo unaweza kuona, tunafanya maandalizi kwa ajili ya kilimo cha nyanya na ni kilimo cha masika. Kwa hiyo imepita trekta, sasa tuna level shamba. Baada ya hapo tutaandaa matuta na nyanya yetu itapandwa juu ya matuta. Nikualike wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia, ili uwe mmoja mmoja kati yetu. Lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapoposti video mpya basi uwe wa kwanza kuipata na ujifunze na uongeze maarifa yako na ukuze taaluma yako katika kilimo. Kwa hiyo mkulima, mfuatiliaji wetu, mtazamaji na wewe mpya ambaye unategemea kuanza kilimo, hiki ndicho ambacho unapaswa kufanya. Kwanza pitisha, kama ni trekta basi trekta ipite, ama ni ng'ombe, ama unalima kwa jembe la mkono. Lakini baada hapo hakikisha una level shamba lako vizuri, liwe level, ondoa mashimo yote, ondoa mitaro yote iliyowekwa na trekta. Baada ya hapo tunaandaa matuta. Kwa kitakachofuata tutaandaa matuta. Nyanya hii itapandwa juu ya matuta. Kuna faida nyingi za kupanda kwenye matuta. Kwanza, tuta linahakikisha linachuja maji, lakini haliruhusu maji kutuama. Tofauti na nyanya ya kiangazi ambayo inapandwa kwenye jaruba. Tunatengenezaga jaruba kwa ajili ya kuingiza maji ili yatuame, ila hii ya masika hupaswi kuruhusu maji yatuame. Madhara yako mengi ya maji kutuama kwenye nyanya, yanasababisha stem rot, stem au root rot, kuoza kwa shina au kuoza kwa mizizi. Kwa kuepusha hiyo, inapaswa utengeneze matuta. Kwa baada ya hapa tutatengeneza matuta na tutaweka njia za maji huko nje ambazo zitaruhusu kutoa maji nje. Kwa hiyo iwapo mvua itanyesha maji yakajaa, tunafungua maji yanatoka. Endelea kutufuatilia na fuata miongozo hii, utafanya kilimo chako chenye tija na hata mvua hizi za El Nino hazitakusumbua.
Na huo ni muonekano wa shamba ambalo limepigwa level vizuri mara baada ya trekta kulima. Kama unavyoweza kuona limelevewa vizuri kabisa. Na mara baada ya kulevel vizuri shamba lako, unatengeneza matuta kama tulivyokuelekeza. Na huo ni muonekano wa shamba ambalo limewekwa matuta. Ukishakamilisha kulevel shamba lako vizuri na kuweka miundombinu ya matuta vizuri katika shamba lako, utatengeneza njia ya maji sasa, kama ambavyo unaona hapo Minja Kilimo anavyofanya. Utatengeneza njia katika pande zote mbili ili uwe na uwezo wa kuingiza maji lakini na kutoa maji. Upande mmoja unaweza ukatumika kuingiza maji na upande wa pili ukatumika kutoa maji, lakini hiyo inategemea na jiografia ya eneo lako. Inawezekana kote kote kwa kunaingiza na kutoa maji. Kwa hiyo lengo haswa la kutengeneza njia katika pande zote mbili za shamba, upande wa kulia wa shamba na upande wa kushoto wa shamba, ni kwa ajili ya kuweza kuingiza maji, lakini maji yanapokuwa yamejaa shambani basi uweze kuyatoa yatoke nje ya shamba. Na huo ni muonekano wa njia ya maji ambayo imekamilika. Na hiyo ni njia ambayo tayari imeshapitisha maji. Kwa hiyo imekomaa vizuri, imetanuka vizuri kama unavyoweza kuona. Na lengo la kufanya njia iwe pana ni kujidhatiti na hali ya mvua nyingi. Na niwakumbushe wakulima, tunapaswa tufate ushauri wa kitaalamu, lakini tusikilize mamlaka zinasema nini. Mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa TMA imetabiri mwaka huu tutashuhudia mvua nyingi za El Nino, na tayari tumeshaanza kuzishuhudia katika maeneo mengi na zinaleta maafa mengi. Kwa hiyo tunachukua tahadhari katika kuandaa miundombinu bora ili kama hiyo shida itatokea basi angalau tuwe kwenye nafasi ya kuokoa. Na huo ni muonekano wa shamba ambalo limeandaliwa kwa mfumo wa matuta, na hapo mvua imenyesha ya kutosha. Kama unavyoweza kuona maji yamejaa kati ya tuta na tuta, hapo katikati maji yamejaa, lakini juu ya tuta pako salama, na nyanya kama unavyoweza kuona ziko juu ya tuta. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kwa asilimia zaidi ya 90 kuokoa miche isipatwe na tatizo la stem rot.
Na mara nyingi tatizo hili linatokea kwa miche michanga ambayo ndio imetoka kupandikizwa shambani. Ikikutana na ubichi mwingi, mvua za kila wakati, tegemea miche kufa sana. Lakini kama utakuwa umepanda kwenye matuta, itakufa, lakini si kwa kiwango kile kama ambavyo inakuwa imepandwa chini. Na unaweza ukaona miche hiyo imepata tatizo la stem rot, imeoza kwenye shina kwa sababu ya ubichi umekuwa ni mwingi sana. Lakini mtu ambaye ameandaa shamba kwa namna hii ya matuta, tatizo hili kwake linakuwa ni dogo, huwezi kulinganisha na ambaye amepanda kawaida. Tutakuandalia video nyingine ambayo tutakuelezea kwa undani kabisa, tutadadavua tatizo hili la stem rot na root rot, kuoza mizizi na kuoza shina. Sababu haswa ni ubichi uliopitiliza, lakini tutakuandalia video ambayo tutaieleza kwa undani zaidi. Na huo ni muonekano wa shamba ambalo limeandaliwa vibaya. Unaweza ukaona hayo ni mahindi, lakini pia nyanya ziko hapo zimepandwa kwenye mtaro, hawajatengeneza, hawajapanda juu ya tuta. Badala ya kupanda kwenye tuta wakapanda katikati ya mtaro. Kwa hiyo kinachoonekana hapo ni kwamba kwenye tuta hakuna maji, lakini hapo katikati ilikopandwa nyanya, ilikopandwa mahindi, maji yametuama ya kutosha. Sasa na kwa kawaida wakulima wengi uandaaji wao ni wa namna hii. Unaweza ukaandaa namna hii, ila ni kwa nyanya ya kiangazi ama kwa mahindi na zao lingine lolote. Yani huu msingi tunaokufundisha hapa wa kuandaa shamba la nyanya kwa ajili ya masika ni hivi hivi, hata mahindi, hata hoho, hata zao jingine lolote inapaswa uandae hivi ili kuepusha maji kutuama. Sasa wakulima walio wengi maandalizi yao ni kama hayo unayoyaona hapo. Sasa matokeo yake maji yanatuama, na kimsingi nyanya ama zao jingine lolote halihitaji maji ya kutuama. Maji yakituama, matatizo ndo kama hayo yanayojitokeza ya kuoza mizizi na kuoza shina na hatimaye nyanya zinakufa. Kwa hiyo huo ni muonekano wa shamba ambalo limeandaliwa vibaya, hupaswi kuandaa namna hiyo shamba. Na kimsingi shamba hilo halina miundombinu kiujumla, hakuna pa kutolea maji. Kwa hiyo hata mkulima huyo akisema anataka kutoa maji humo shambani hawezi kuyatoa kwa sababu hajatengeneza njia za maji. Lakini sisi tumekuonyesha mwanzo ambavyo tumeanza kuandaa shamba letu, tumeweka njia za kutolea maji. Na huo ni muonekano wa shamba la hoho ambalo limejaa maji vile vile. Lakini unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa kati ya shamba hili na hilo lilotoka kulitizama hapo nyuma. Maji haya yamejaa kwenye mtaro, lakini juu ya tuta hakuna maji na ambako ndiko zao lilipo. Na hivi ndivyo ambavyo mkulima unapaswa ufanye, hivi ndivyo ambavyo unapaswa uandae shamba lako, aidha la nyanya, la hoho, la mahindi, kwa msimu huu wa mvua, hasa mvua hizi za El Nino ambazo zinatabiriwa kuwa nyingi na tumeshuhudia zimeanza kunyesha katika maeneo mengi, zinasababisha maafa mengi. Kwa hiyo kama utaandaa namna hii na nyanya yako ukaipanda juu ya tuta, kwa asilimia kubwa utaokoa miche kufa ama nyanya hizo kufa kwa kuzidiwa na maji. Lakini ambaye amepanda kwa sesa tu au amepanda kama huyu ambavyo alifanya, ametengeneza matuta alafu kapanda nyanya katikati pale ya mtaro, kwa kweli kwa mvua zinazoendelea nyanya hizo zinakufa sana, kwa sababu mvua ni za kila siku. Tizama nyanya hizo ambazo zimepandwa juu ya tuta zinavyopendeza, pamoja na mvua nyingi zinazoendelea, lakini unaweza ukaona nyanya iko safi kabisa, haina shida, lakini pia ya hoho iko vizuri kabisa. Ni kwa sababu tumeipunguzia stress. Katika kipindi hiki ambacho mvua ni za mara kwa mara, mvua za El Nino unakuta inanyesha kwa siku, masaa mengi yanakuwa ni ya mvua, maana yake ubichi hauishi kwenye ardhi. Kwa hiyo na kimsingi mmea unahitaji kiasi maalum cha unyevu ili uweze kufanya vizuri. Unyevu ukizidi sana ni tatizo, lakini pia ukipungua ni tatizo. Kwa hiyo kwa sasa kwa sehemu kubwa mimea inasafa na unyevu uliopitiliza. Sasa hebu imagine kama utaandaa shamba lako vibaya, ukapanda nyanya zako katikati ya mtaro, ambapo sasa mvua zinavyoendelea kunyesha maji hayo hayaishi hapo, yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyanya hizo zitaharibika ndani ya muda mfupi, kwa sababu zinapambana kwanza na ubichi mwingi, lakini pili na maji yaliyotuama. Kwa hiyo kinachotokea kwenye mizizi, mizizi inahitaji oxygen ili iweze kugrow. Sasa kama maji yatatuama, maana yake yatazuia access ya oxygen kwenda kwenye mizizi. Kwa hiyo kitakachotokea ni root rot, stem rot kwa sababu ya kukosa oxygen. Lakini ukitizama nyanya hizo zinapendeza, ziko vizuri, ni kwa sababu ziko juu ya tuta. Sasa tunakwenda kufungua matuta yetu hayo ili kutoa maji hayo, na utashuhudia mkulima na wewe ambaye unajifunza kupitia channel hii, ndani ya muda mfupi maji hayo yote tutakuwa tumeyatoa shambani na yatakuwa yametoka nje ya shamba. Na haswa huo ndio msingi wa darasa letu la leo. Tunahitaji ujifunze kitu hapo ili usiteseke. Maana yake maji hatutaruhusu yakae shambani. Tukishafungua hapo, kama ambavyo unaona, maji hayo yote yanatoka yanakwenda nje ya shamba na panabaki peupe pasipokuwa na maji yaliyotuama. Na huo haswa ndio msingi na ndio faida ya kuweza kuandaa miundombinu vizuri ya shamba lako. Unaweza kukabiliana na majanga kama ya maji mengi, mvua nyingi, kama ambavyo unaona hapo, maji ni mengi sana. Yote tunayatoa na yanapita kwenye njia zile ambazo tulizitengeneza. Kwa hiyo mkulima, hiki ndicho ambacho haswa unapaswa ujifunze. Chukua pointi hiyo ya msingi sana. Andaa shamba lako vizuri, weka njia za kutolea maji nje, panda zao lako juu ya tuta. Mvua hizi za El Nino za 2023, 2024 kwako zinaweza zisikuathiri sana, zikawa ni story. Nyanya ikaperform vizuri, zao likaenda vizuri na ukatengeneza faida. Na kwa kweli kwa mwaka huu kwa kulingana na mvua zinazoendelea, kwa mkulima ambaye atakuwa amepanda kawaida pasipo kuandaa miundombinu ya matuta, lakini sio tu matuta na njia za kutolea maji nje, atakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata hasara, na tutegemea hasara nyingi sana kwa wakulima walio wengi mwaka huu, kwa sababu wengi wao hawajafanya maandalizi ya namna hii, ama kwa kutokujua ama kwa kufanya mazoea ya miaka yote, hasa wakulima ambao wanalima mashamba makubwa ya nyanya. Nyanya ya masika wanailima kawaida, trekta ikishalima nyanya inapandwa na inakwenda na mvua mwanzo mwisho. Kwa mwaka huu ulimaji wa namna hiyo hautakuwa na nafasi sana, kwa sababu mvua haiachi break, mvua ni nyingi, kwa hiyo mashamba mengi yatajaa maji. Kwa hiyo wewe ambaye unajiandaa kulima ama umeshalima, unaweza ukafanya marekebisho shambani kwako. Kama umepanda nyanya zako vizuri kwa mstari vizuri, ziwekee matuta. Hata kama hakutakuwa na njia za kutoa maji nje, lakini angalau ziwe juu ya matuta. Ndani ya muda mfupi sana unaweza ukaona shamba maji yote yametoka nje na pamekauka. Kwa hiyo hapo tayari tumelinda mmea wetu, utabaki kupambana na ubichi na si maji yaliyotuama. Na unaweza ukaona kazi ya njia ile ambayo tuliitengeneza sasa inapitisha maji, na ni maji mengi, na kumbuka hayo yote yalikuwa ndani ya shamba. Sasa hebu piga picha, kama hakuna miundombinu ya kuyatoa nje, maana yake yataendelea kuwepo shambani mule, na mvua zinavyoendelea kunyesha kila siku kila siku yataendelea kujaa, na mwisho wa siku ni kufurika shambani na kusababisha maafa. Lakini njia hiyo inaleta maji hayo yote kama unavyoona yanakuja mwisho kabisa huku kwenye korongo hili, na tunakuwa tumeokoa, na ni maji mengi mengi mengi. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Tukushukuru kwa kufuatilia video hii mahususi kabisa ambayo ni msingi na itakusaidia sana katika kilimo chako cha masika kuhakikisha unazalisha kwa faida. Tukuombe kama bado ya subscribe channel yetu, basi subscribe sasa, like, comment, lakini share video hii na wengine wapate maarifa haya. Na tungependa kuona kwenye comment hapo swali lolote, nini ulichojifunza, Kama kuna mambo unatamani tuboreshe kwenye video zetu ili mnufaike zaidi, tunatamani kuona kwenye comment hapo. Mara zote Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.